Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa wilaya Ileje mkoani Songwe, Anna Gidalia, amewaagiza wenyeviti wote kuhakikisha wanakuwa na akiba ya matofali katika vijiji ili kuwezesha ujenzi wa miradi mbalimbali inapotolewa na serikali. Mkuu huyo ameyasema hayo wakati wa ziara yake ya kikazi katika kata ya Itale, ambapo amesema fedha zinazotolewa na serikali ni muhimu zitumike katika malengo tarajiwa.
Sababu mazingira yetu sisi tunayajua wenyewe, si kweli wana Itale? Kwa hiyo kitu chochote tunachokifanya kwa maendeleo tufanye sasa, wakati ule ambapo hatupitii changamoto ya msimu wa mvua. Lakini pia niwaombe, endeleeni kufetua matofali ya akiba, tuwe na benki ya matofali ya kutosha. Serikali inapoleta fedha haiangalii inaleta muda gani, na wala sisi hatuipangii. Sasa kama wanaweza kuleta fedha mwezi wa 11 kama ile ya Uviko, unashangaa umeletewa fedha mwezi wa 12 na huku kwetu ndio mwendo wa miguu, pikipiki haifai, gari haifai, si ndio? Maana yake ni nini? Tukiwa na matofali tutakuwa tuna kazi ya kwenda kusaka mawe na mchanga. Mchanga si tunaweza kubeba kichwa? Tunabeba, tunajitwisha mifuko. Ninachosema ni nini kwenye eneo la tofali? Tofali hatuwezi kwenda kukata labda tanuri tukasema leo tuchome tanuru wakati ni masika, haiwezekani. Kwa lazima tuhimizane kufetua matofali kwa wingi. Fedha zikija pale halmashauri ni rahisi kusema peleka Itale wana matofali. Lakini unakuja fedha zinakuja unasema sasa napeleka wapi? Hawa wataalamu wanapata shida sana. Wakati mwingine inakuja fedha, sababu tukipeleka pale hata hawana eneo. Yaani acha tu matofali, huna eneo, huna tofali. Na tunaona kweli mna mahitaji ya msingi. Kwa hiyo tujitahidi. Ifike mahali sasa tujikite kutoka kwenye haya matofali ya kufyetua udongo mwingi, tufyetue matofali hata kama ingekuwa mchanga. Shida ya huku nimeambiwa mchanga haupatikani sana ule unaofaa kwa matofali. Kungekuwa tunapata mchanga wa matofali, tungetoka huku, kwa sababu haya matofali yanachukua muda mrefu sana. Kazi ni kubwa. Uchanganye udongo, ufetue, upange tanuru, uchome mpaka ufike huko ni mtu umechoka. Lakini tungekuwa tuna udongo mchanga mzuri wa kufetua tofali za bloku, tungefetua tofali za bloku, tutakuwa tunahangaikia tu simenti na wakati huo labda na mashine. Yaani hii ingekuwa ni mtazamo. Kwa hiyo endeleeni kufikiria hili wenye viti wa vijiji na watendaji, ni namna gani ya kushawishiana. Niwape mfano mzuri. Ikinga haina tofauti na ninyi. Ikinga leo hii kijiji cha Ikinga kimenunua matofali ya mashine ya kutofetua matofali ya block wao wenyewe. Ni baada ya kuona mradi unakuja, matofali ni za kutafuta na udongo hauruhusu, na masika wakati huo hali ya hewa hairuhusu. Kwa wakati mwingine hofu ya kurudisha pesa au kukosa fedha, kwa sababu fedha za serikali zinakuja kwa maelekezo. Inakuja kusema muda fulani majengo yao yamekamilika. Lakini na huo muda ndo huo muda ambao na sisi tunahangaika na hali ya hewa inavyotusumbua kwenye miundombinu. Kwa mimi ni waombe wakati mwingine kwenye halmashauri zenu wa vijiji muendelee kujadiliana hili ni namna gani ya kuhakikisha kwamba kupata hata mashine, hata mkinunua kwa awali mashine moja, lakini udongo mchanga unaweza ukapatikana pia, kwa sababu sidhani kama mto wote huu mchanga wake ni mbovu.
Jengo la pale sekondari walifyatua, walitumia hizo za bloko, lakini mchanga tulikuwa tunachukua pale pale darajani pale, lakini endapo kama tutatumia hiyo zoezi hilo, mchanga upo utatosheleza na sehemu kwenye kijiji huko.
Sasa muangalie, na kwa sababu wahandisi wetu wapo wa halmashauri, watakuja kupima huo mchanga na hizo tofali kama unafaa kwa ajili ya mwendelezo wa ujenzi wa kufetua hayo matofali.
Ndio.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.